Wabunge Didmus Baraza wa Kimilili, Wilson Kogo wa Chesumei na Nelson Koech wa Belgut pamoja na seneta wa Nandi Samson Cherargei wamekamatwa kwa madai ya kuwaogofya wapiga kura katika eneo bunge la Kabuchai. Wanasiasa hao wanne walizuiliwa katika kituo cha polisi cha Bungoma. Nimrod Taabu yupo anafuatilia na kuletea picha za moja kwa moja na akitupasha mengi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Ukiangalia picha hizo ni baadhi ya viongozi wakiwa ndani ya gari lile karandinga la maafisa wa polisi baada ya kukamatwa maeneo ya Kabuchai asubuhi hii ya leo. Hadi kufikia sasa walipozungumziwa Nimrod ni kwamba hawajui nini ambacho kimewafanya wakamatwe, ila zipo tetesi tuna nyepesi nyepesi za hapa na pale kwamba huenda ikawa gari lile alilokuwa wakisafiria eti inaaminika kwamba palikuwa na silaha pale ndani. Hayo ni masuala ya eti eti, lakini maafisa wa polisi wanatupa yakini wakati Nimrod Taabu atasikia ripoti. Lakini tusikie walichozungumza baada ya kukamatwa wakiwa ndani ya kituo cha polisi cha Bungoma.
Yote ndo hatujafanya makosa, si magari yetu yako hapa.
Lakini wananchi tayari washapiga kura.
Nani mnamshutumu katika kitendo kama hiki?
No, serikali inatumika vibaya na wanatumia wenzetu maafisa wa polisi ambao hawana makosa.
Serikali.
Ni pressure tu kutoka huko juu, wanataka tu kuonekana wametushika sisi, na hii ni kugandamiza na kuharibu ile haki zetu za kidemokrasia na kisiasa.
We had just finished a press conference with you where our candidate, UDA candidate Kakai, had voted in his polling station, and we were driving out of the polling station. There was a blockade, and immediately they blocked all the vehicles. They didn't care who was inside except the drivers. All of us were roughed up and placed in the police vehicle. There was nothing. And up to this point, I don't know why I am in this polling station. The same incident that I saw in Msambweni. It is meant to intimidate voters not to turn out, at the same time to intimidate leaders so that they don't go around looking at places where possible rigging might happen.
But I want to tell these people that you cannot change what the people of Kabuchai have purposed in their mind to go to do in a polling center. These people, let me tell you, they have thrived for a very long time and their time has come to an end.